Mstari Mwanzo 41, mstari ni wa 41. Mwanzo 41 mstari wa 41. Maandiko yanasema, Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavuta pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu. Akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampatisha katika gari lake la pili aliyokuwa nalo. Na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi, juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Bwana bariki maandiko. Baba mwenye uwezo na mamlaka, masaa haya kwa neno lako tu, mtu afunguliwe na mtu apone, mtu abarikiwe, mazito aliyokuwa nayo yamuondokee. Nami unitumie kama chombo kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, tuseme piga Yesu makofi mazuri na ukae, na ukae, kae. Asante. Maandiko inasema ya kwamba Mungu alikuwa amemchagua Yusufu, na Yusufu hakujua ya kwamba amechaguliwa. Kuna wakati Yusufu alikuwa na ndoto. Maandiko inasema ya kwamba Yusufu akaenda kuambia waliokuwa karibu na yeye ya kwamba nimeonyesha ya kwamba mimi nitakuwa mfalme, nyinyi mtakuja kuinama mbele zangu. Wale watu wakachukua Yusufu ya kwamba hafai kitu mbele zao, wakaamua kummaliza. Wote tuseme amen. Natamani mtu mawazo yafunguke. Wakati Yusufu alikuwa ametaka kusonga mbele ya maisha yake, kuna watu ambao walitamani kummaliza, lakini maandiko yasema ya kwamba Yusufu alifika mahali akaona ya kwamba hawezi, akaendelea kusonga mbele, akawa ameshikwa jinsi maisha yako yameshikwa. Wewe useme amen. Yusufu akawa ameshikwa, na wakati Yusufu alishikwa, maandiko yanasema ya kwamba aliyekuwa korokoroni akawa amefungwa miaka mingi. Kuna watu ambao wamefungwa miaka mingi, maisha yao yamefungwa miaka mingi. Ambia watoto wasitembee tembee, miaka yao yamefungwa mingi mno. Huyo mtu haezi akabarikiwa, haezi akasonga mbele, haezi akainuliwa mikono yake, maisha yake yamekuwa ya machungu tu. Oh, haleluya! Wewe ni Yusufu. Kuna jambo Mungu anaenda kutenda juu yako. Kuna jambo Baba anaenda kutenda juu yako. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu alidhihirisha juu ya Yusufu, kukakuwa na ndoto kule kwa jela. Kumbe ilikuwa ni wakati wa Yusufu kwanza kuanguka. Farao akawa ameota ndoto, na wakati aliota ndoto, maandiko yanasema ya kwamba akatafuta mtafsiri. Kumbe mahali penye walikuwa wamefungia Yusufu, hapo ndipo maisha ya Yusufu yalianza kuanguka. Kuna mtu maisha yamefungwa. Kuna mtu maisha yamefungwa. Kuna mtu wazazi wake wamefungwa. Kuna mtu watoto wake wamefungwa. Lakini kuna jambo ambalo Mungu mwenye uwezo na mamlaka anaenda kudhihirisha juu ya maisha yako. Ile ufalme ambao Bwana alikutengenezea lazima utaipata. Maisha mazuri ambayo Baba alitengeneza lazima utaipata. Kila mtu sema amen. Ambia mwenzako leo. Mwambie leo. Sema tena leo. Mwambie leo. Kila mtu peperusha mbele ya Bwana. Sema leo. Wacha kulala, sema leo. Sema leo. Sema leo. Ile shida unayoiona, ile janga ambayo unaiona, ile visirani ambayo unaiona leo, kwa jina la Yesu, Yesu ataimaliza. Baba ataimaliza. Roho wa Bwana ataimaliza. Yale mateso unayoyapitia, nasema Baba ataimaliza. Ile kisirani unayoiona, nasema Yesu ataimaliza. Mtu aseme amen. Wakati Jela. Ikakuwa ni kwamba wanatafuta mtu wa utafsiri. Watu ambao walikuwa karibu wakasema ya kwamba tuko kwa jela na mtu ambaye anajua kutafsiri ndoto zako. Farao akasema huyo mtu aletwe. Wakati walileta Yusufu, Farao akamwambia Yusufu ndoto zake. Yusufu akamwambia Farao, ninaenda kutafsiri ndoto zako. Farao akasema ya kwamba ikiwa utatafsiri basi nitakufanya kuwa mfalme. Natamani mtu ambaye ameteswa mahali hapa, jela ambao ulifungiwa ndani, maisha ambayo umeteseka nayo, kuna jambo ambalo Bwana anasababisha hiyo shida itaisha kwa maisha yako.
Amen.
Watu waseme amen.
Amina.
Halo.
Halo.
Tusalimiane. Halo.
Halo.
Ile shida, ile mateso ambayo umeyapitia, dada yangu, mama yangu, mtoto wangu, ndugu yangu, ile shida ambayo unaona kwamba umefika mwisho, kuna yule ambaye anaenda kukuinua leo hii kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Hallelujah.
Maandiko yanasema Yusufu akaambia Farao, hiyo ndoto yako ambayo unaiona, kuna mambo ambayo yanakuja mbele zako kwa miaka 7, tena miaka 7. Nataka uanze kujiwekea hazina, na hazina ambayo utaiweka itakuwa hazina ya wakati wa njaa. Sasa hivi ni wakati wa mavuno, lakini natamani ujiwekee hazina wakati wa njaa. Kuna mtu ambako mahali hapa, natamani Bwana atafsiri ndoto zako, yale mabaya ambayo umeyaona, Yesu akapate kukuondolea. Ile jela ambayo ulifungwa ndani, Baba akuondolee. Mateso uliofungiwa ndani, Yesu akuondolee. Halo. Nani alisema utaishi kwa jela? Ni nani ambaye alisema utaishi kwa jela? Ni nani ambaye alisema ya kwamba utafungwa miaka yote utakiishi katika vifungo? Wale ambao walifungwa miaka yao, Yesu anaenda kukubadilisha. Ile pete ambayo alibadilisha Yusufu, na wewe utavalishwa. Ile ukubwa ambao alimpa Yusufu, hata wewe utaipata. Halo, ambie mwenzako leo, mwambie leo, sema leo maisha yangu yatabadilika. Sema maisha yangu yatabadilika. Sema maisha yangu yatabadilika. Kila mtu sema Jesus. Wewe, shida ambayo unaiona, mateso ambayo unayaona, changamoto ambayo unapitia, Yusufu alipitia changamoto. Wewe unasema wewe umetamani kukufa. Yusufu walimuuza, hawakujua watamkujia. Watu wakuu hawakujua kwamba Yusufu watamkujia. Niko na imani hata wewe, wale watu ambao wametenda mabaya juu yako watakuja kuomba kitu kwako, watakuja kukuwazimu wasaidie, watakuja msaada kwako, watakuja uwasaidie, watakuja usimame na hao. Nasema wewe unayekukosea, amini Yesu anaweza, watakuinamia. Yesu atakuinua, watakuinamia leo. Halo,
Halo.
semako halo.
Halo.
Maandiko inasema kupitia kwa hizo ndoto Farao aliamua akasema, lile gari langu la pili, ile ufalme wa pili, hii pete yangu iliyo mzuri, ninamvalisha mtu ambaye alikuwa kwa jela. Ninaongelesha mtu ambaye amefungwa leo. Ile shida ambayo umekuwa ukipitia, Bwana anaenda kukuvalisha maisha mazuri. Ninasema Baba atakuvalisha maisha mazuri. Yesu atakuvalisha maisha mazuri. Natamani maisha yako yainuliwe. Nasema Baba akuvalishe, au uvalishe gari lako. Hata kama uko na gari, leo ndio upate gari. Kama uko na shamba, leo ndio na shamba. Kama ndoa imekuhangaisha, leo ndio na ndoa. Halo.
Halo.
Ile shida, ile shida. Sema kuanzia leo mimi ni Yusufu. Inua mikono yako juu, sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Sema kuanzia leo. Sema kuanzia leo. Mimi ni Yao walifungiwa ndani ya laana, walifungiwa ndani ya umaskini, walifungiwa katika magonjwa. Ukikemea roho ya madeni, magonjwa yanakuja. Ukikemea magonjwa, unasikia mauti iko mahali, uende uzike. Pesa yako haifanyi kazi, sababu wewe ulifungwa mahali. Nakwambia kuna roho wa Bwana, ako na ufunguo wa maisha ambaye itafungua maisha yako. Yesu atafungua maisha yako. Ile shida unaoiona, nasema itaisha, mahangaiko yataisha, laana itaisha, changamoto itaisha. Halo, wewe unaolia leo, Yesu anakufungua. Nasema leo Yesu anakufungua. Wewe unalia, Yesu anakufungua. Leo Yesu anakufungua. Cha kutumaini sina Bwana,
Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
kweli cha kutumaini sina Bwana.
Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Sema Baba, kweli kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba salama.
Inua mkono wako juu. Anajibu maombi Bwana, anajibu maombi yangu, jibu maombi yangu. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Sema nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Ile vifungo ambao ulifungwa ndani leo unafunguliwa. Yale madhabahu ambayo uliweka juu ya maisha yako, hiyo laana ambayo inakuandama, hiyo mateso ambayo inakuandama, kila mmoja sema fire! Hiyo laana, hiyo laana, usipige hiyo. Hiyo laana naikataa, hayo madhabahu nayakataa, hiyo visirani navikataa, hiyo mateso naikataa. Sema fire! Wale ambao wanakuroga walishika maisha yako ukawekwa kwa jela, wakasema ya kwamba utasonga, wakashika anga yako. Wale watu ambao ni wa Misri wakakuweka katika jela, hawa wachawi ambao walikuweka kwa jela, hiyo giza ambao walikuwekea, hiyo mateso ambao walikuwekea, yale magonjwa ambao walikuwekea, umaskini waliokuwekea, nasema leo unafunguliwa. Ninasema unafunguliwa. Kila mmoja sema Jesus. Leo, leo, nasema leo, kila mmoja sema eh. Nasema leo, nasema leo, nasema leo, nasema
Mimi Bwana zungumza na moyo wangu.
Ewe Yahweh leo,
Wewe ni Mungu,
maisha yangu
wewe ni Bwana,
uinuliwe,
wewe ni Mungu,
Baba yangu
wewe ni Bwana,
uinuliwe.
Wewe ni Mungu,
Inua mikono yako juu kwa jina la Yesu.
Wewe ni Bwana,
Uinuliwe,
wewe ni Mungu,
Baba Kamatwe, mtoto apone, hiyo madhabahu ikamatwe, mtoto apone, hiyo laana naing'oa, ninaing'oa, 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 ichanganyikiwe, ninaing'oa hiyo madhabahu, hiyo viazi, hiyo ufalme, hiyo miungu, hiyo majini, kemea, ng'oa, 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 ng'oa.
Katika jina la Yesu Kristo, maana unaweza Baba.
Kila mmoja inua mikono yako juu. Tumewakamata wachawi waliofunga anga yake, waliofunga mikono ya mtoto huyu. Touch. Wanateketea, waende wote chini, wachawi na waganga, hayo madhabahu wakuachilie, hiyo falme ikuachilie, hiyo madhabahu ikuachilie.
Kwa jina la Yesu.
Kila mmoja sema fire.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hiyo mikono, nasema hii mikono, kila mmoja sema apone, sema apone. Wachawi, fungeni milango, mwachilie, mwachilie huyu mtoto, achilie huyu mtoto, achilie huyu mtoto, waachilie huyu mtoto, waachilie huyu mtoto, waachilie huyu mtoto. Hiyo ni moto nimeweka kwako, wachawi na waganga, waambie waende chini, waambie waende chini, enda chini, achilia hapa, enda chini, achilia mtoto, enda chini, achilia udada, enda chini, achilia udada, enda chini. Kila mmoja sema fire. Apone, kila mmoja sema apone. Ukimfanyia dedication, anga itafunguka. Madhabahu yaliyowekwa watoto wetu yenye tumeongeanga ndio inatesa mtoto, haiwezi kupita hapo, lakini kwa jina la Yesu, hiyo ufalme leo, kila mmoja sema leo, hiyo ufalme tunaikata. Mungu afanye miujiza yenye itawashangaza wote. Nasema Mungu afanye miujiza, Mungu afanye miujiza kwa hizi Mungu afanye miujiza kwa mtoto huyu, Mungu afanye miujiza. Kila mmoja inua mikono yako juu. Hizo sauti zenye zinakuongelesha nami nazipinga.
Kwa jina la Yesu.
Huyo mtoto atapona kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Wamekamatwa Bwana, wamekamatwa, anga zao zimekamatwa, ufalme wao umekamatwa, giza yao imekamatwa, madhabahu yao imekamatwa, laana yao imekamatwa. Sema fire kwa jina la Yesu. Hiyo ngome naomba upige, piga makofi, piga, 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 piga. Wanatemeke, waende chini, wanatemeke, waachilie mikono, wanatemeke, waachilie mtoto, wanatemeke madhabahu zao, maisha yao, ngome zao, laana yao, mizimu yao. Kwa hiyo mikono leo ni leo, wanakuachilia, wanakuachilia, wanakuachilia madhabahu zao, maisha yao, laana yao, mizimu yao, hiyo ngome leo ni leo, wachawi yao leo, leo, leo. Hiyo ni moto, hiyo ni moto. Mmekamatwa, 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 Hiyo ni moto. Chukua, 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 chukua. Na mtoto arudi kule nyuma, watoto wasikae mbele. Shika bwana. Wewe mtoto asikuwe mbele huku, ende nyuma huku. Haya, haya, wacha huyu akae. Leo ni leo. Leo ni leo. Leo ni leo. Leo ni leo. Sema wanaenda. Mtoto anafunguliwa. Sema wanaenda. Sema wanaenda. Haya, piga nduru mkienda. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Fire. Hiyo ni moto. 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 Come on. Fire. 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 Leo hapa mnaachilia hizo mikono. Leo mnaachilia mikono. Sema wanaachilia. Sema wanamwachilia. Sema wanamwachilia. Hiyo ni moto. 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 Waanza kutetemeka. Wapige nduru. Watetemeke. Wapige nduru. Wachawi. Wapige nduru. Waganga. Mnamwachilia. Hapa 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 mnamwachilia. Sema fire. We, hapa mnamwachilia. Mnasikia? Huyu mtoto mnamwachilia. Sema atamwachilia. Huyu mnamwachilia. Huyu mnamwachilia. Leo. Sema leo. Sema leo. Sema leo. Sema leo. Sema leo. Naitisha moto kutoka juu mbinguni. By fire, by power. Hizo mikono, huyu mtoto afunguliwe, huyu msichana afunguliwe. Kila mmoja inua tu mikono yako juu. Moto umewaka leo, sema. Sema. Sema moto Bwana umewaka leo, sema. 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 Sema moto Bwana umewaka leo, sema. Huyu mtoto apone. Huyu mtoto apone. Huyu mtoto apone. Kweli mapepo yachomeka. Kweli mapepo yachomeka. Kweli laana yachomeka. Kweli miungu yachomeka. Kweli moto wa Bwana. Moto, moto. Sema. Sema moto Bwana umewaka leo, sema. Umewaka leo, sema. Kila mmoja inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Haya madhabahu tumeyapiga. Hiyo ufalme tumeipinga. Hiyo kisirani tumeipinga. Hiyo ngome tumeipinga. Sema fire.
Kizazi cha dada huyu kikombolewe kwa neema yako na nguvu zako zikapata kuzingira watoto wake. Roho ya uwete tumeikamata na tunaikemea. Sema fire! Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mmoja sema amka kwa jina la Yesu. Katapona. Chenye kinatesa mtoto ni madhabahu. Mtoto atakombolewa kwa jina la Yesu. Wale useme amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Asante. Chukua sadaka yako, nitakwambia chenye kimeendelea kwa mtoto kikasababisha hivyo. Sawa?